Na watu wachache, watu kama 50, sawa sawa, wameenda kuketi chini kwa hoteli pale Safari Park, ati wamejipanga, ati wanafanya interview, ati watuchagulie nani atakuwa kiongozi wetu. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Webuye, kuna watu mmetuma Safari Park ati waende wafanye interview ati nani atakuwa rais wa Kenya? Kuna watu mmetuma huko? Wale wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Lakini mnajua kuna watu wako na ujinga, wako na kiburi mingi, wako na madharau mingi, ati wanafikiria ati kwa sababu wako na pesa ati wanataka kutuamulia kwa hoteli ati nani atakuwa kiongozi wetu. Ati sasa wamefanya interview, ati wamechagua kibaraka yao mwenye atachunga mali yao, mwenye atafanya kazi yao, na wamemwambia huyo kibaraka wao ati akuje apatie hawa vijana handout ndio wanyamaze, wale waendelee. Mimi nataka niwaulize nyinyi, hawa watu wa kiburi na madharau, si mwaka huu tutawakomesha? Si mwaka huu tutawakomesha? Wale watu wanajifanya wako na pesa, tunataka tuwaambie, hata kama wewe uko na mabilioni kwa akaunti yako, kura yako ni moja, kama ya mama mboga hapa Lura ni kura moja vile vile. Ama namna gani nyameni? Si kila mtu ako na kura moja? So hawa watu watakoma kiburi na madharau wako nayo, na mwaka ya kukomesha hiyo kiburi yao ni mwaka huu, ama namna gani? Na mchunge, unajua tusipokomesha hawa watu na kiburi na madharau, leo watatuchagulia hata nani atatuongoza. Kesho watakuja hapa watuambie hatuna maana, ati tuwapatie bibi zetu watuzalie watoto. Ah, bana, hapana, hapana, hapana. Madharau kama hiyo wakwende kabisa. Sijui kama mnaelewana jameni. Nyinyi mnakubaliana na mimi? Mwaka huu tutakomesha madharau. Mwaka huu tutakomesha madharau. Tutakuri. Alafu wameambia huyo mtu wao kibaraka wao ati sasa akuje kwanza abadilishe katiba, atengeneze rais bepari, rais mfalme. Nyinyi mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Mimi nauliza nyinyi, mnataka rais mfanyikazi ama mnataka rais mfalme? Sema nataka rais mfanyikazi. Tuko na haja na rais mfalme? Ati wanasema wanataka kubadilisha katiba, watengeneze rais mwenye ana control bunge kutumia appointments ya ministers, ati ana control judiciary kutumia ombudsman, ati alafu waendelee na trickle down economy ambayo inafaidi hawa mabwenyenye wachache, ati hawa wengine hapa chini wakuja wapatiwe handout kidogo kidogo wanyamaze. Mimi nataka niwaambie hii mwaka hawa mabwenyenye watajua hawajui. Nyinyi mnanielewa jameni? Nyinyi mnanielewa? Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza jameni, watu wa Lurare na watu wa Webuye East, mimi nawaambia mwaka huu hatuwezi kukubali kuendelea na mfumo wa uchumi ambayo inafaidi watu wachache, ina kiburi na madharau mpaka wanataka kutuchagulia viongozi. Safari hii tunabadilisha mfumo. Safari hii hatuendelei na uchumi wa juu, tunaanza na hapa chini safari hii. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga uchumi na juu ya kufaidi watu wachache kule Nairobi, ya kufaidi watu wachache wanajulikana, Ya kufaidi makampuni kubwa kubwa? Ama munasema safari hii tupindue, tuanze na hapa chini? Jameni, si tupindue tuanze na hapa chini? Ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara ya kila mtu hapa chini, na tupange kilimo, tuondoe njaa kwanza. Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza hapa chini. Munasema tubadilishe uchumi? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi. Jambo ya pili, hii uchumi imepangwa juu miaka nyingi, ati inaitwa trickle down, itafika hapa siku moja. Haijawahi kufika hapa chini miaka 50. Mimi nauliza nyinyi, safari hii mnasema tubadilishe, tupindue, tuanze na huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu up, bottom up. Wapo watu wa bottom up hapa nione? Mi naona mumechanuka mbaya sana. Hawa watu watapata shida kwa sababu wametuzoea. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Ndio mimi nataka niwaulize mara ya mwisho. Sawa sawa. Kwa sababu mimi nataka niwaambie watu Rarurare na watu wa hapa Webuye East. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu ya kwamba safari hii tuko na nafasi ya kutengeneza serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tutengeneze serikali ambayo inaelewa biashara ya mama mboga na biashara ya bodaboda na biashara ya mtu mdogo na kilimo ya mtu mdogo, kwa sababu hawa mabwenyenye wamepanda kiburi na madharau mingi. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Si mnajua mimi nilisaidia huyu bwana Kitendawili? Si mimi nilimfanyia campaign 2007 mpaka akakuwa prime minister? Si ni kweli? Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Ama namna gani? Si ni kweli? Sasa mimi nimesema nitapanga hawa mahasla, tutaendelea na hawa mahasla. Yule hana kazi apate kazi, na yule hana biashara apate biashara, na kilimo tusaidie. Kwani iko makosa tukisaidiana na hawa watu wa chini? Tuko makosa? Siku ile mimi nilikuwa nasaidia bwana Kitendawili, walisema mimi ni mtu mzuri. Siku ile mimi nasaidia Uhuru Kenyatta, walisema mimi ni mtu mzuri. Saa hii nimesema mimi nataka kusaidia hawa mahasla, wamenipatia majina ati mimi ni mtu mbaya. Ah, watu wawache maneno nani. Ah, wakwende kabisa. No, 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 no. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, na nimekuja hapa mapema ndio tukubaliane ile serikali tunaunda mwaka huu. Tunaelewana jameni? Watu wa hapa Webuye tunaelewana? Na sasa nyinyi, si mnajua mimi nashindana na hao wale wadosi wengine? Si mnajua mimi nashindana na bwana Kitendawili na huyo mwingine watermelon wa katikati na wale wengine ama eh? Sasa mimi nataka niwaulize sasa, si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo wa katikati alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi ama namna gani? Na mnajua hii mashindano si ya urembo, ni mashindano ya kazi, si ni kweli? Sasa mimi nataka niwaulize hapa Bungoma, hii Bungoma County yenu, Mimi nikiwa deputy president, si nimeanzisha barabara ya kutoka hapa Musikoma kwenda Buyofu, sinajengwa? Si nimetengeneza ile ya kutoka Lwakhakha imefika Chwele, si ni kweli? Si ile ya Kapsokwony imefika kule Chepkube ama namna gani? Si stima hapa mulikuwa na watu 17,000, si saa hizi ni watu 130,000? Si technical college nayo ine, si tumeongeza? Mimi nauliza nyinyi, kazi ya ingine mimi nashindana na wao hapa Bungoma iko wapi? Bwana Kitendawili amepanga barabara yoyote ikajengwa hapa Bungoma? Alipanga mambo ya stima ikaunganishwa hapa Bungoma? Mumesikia amejenga technical training college yoyote? Sasa mimi nauliza nyinyi, mtapatia mtu kazi mwenye kazi yake inaonekana ama mnapatia mtu ya kitendawili na ria? Eh? Mimi nauliza nyinyi kwa unyenyekevu, sisi watu wote hapa ni watu wazima na tuko na akili. Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu ni ya mtu ambaye kazi yake inaonekana ama mtapatia kura yenu mtu tu ya story mingi? Ile kazi inaonekana, kazi inaonekana hapa Bungoma ni ya kitendawili ama hustler? Ni ya kitendawili ama hustler? Na kura yenu ni ya kitendawili ama hustler? Hebu nione kura ya hustler, kura ya hustler. Sasa mimi nataka mwisho, sawa sawa. Si sasa mnajua hawa watu tumewashinda pande zote. Tumepanga sera, hawana sera. Tumepanga bottom up, hawana mpango. Tumepanga chama ya kitaifa ya UDA, hawana chama. Tumepanga mpango ya kuunganisha Wakenya, hawana mpango. Ni kweli ama si kweli? Sasa kazi yao imebaki ni moja tu ya propaganda. Si mulisikia juzi ule mzee wa Nyororo hapa alikuwa anasema Ruto hawezi kufika kwa debe? Si alikuwa anatangaza? Sasa hiyo hiyo imeshindikana. Sasa wameanza propaganda ingine, wanasema ati William Ruto atafika kwa debe hata akishinda kura ya rais, ati deep state na system sijui na nani watazuia mimi. Mimi wacha niwaulize nyinyi watu wa Lurari, nyinyi mkiniona mimi ni mtu naweza kunyang'anywa kura kweli mkiniona, eh? Au mimi naweza kunyang'anywa kura mkiniona kweli? Sasa mimi nataka niwaambie ya kama state, kama kuna system, nyinyi mnanielewa? Sasa niwaulize, si tulishindana na hawa watu wa handshake kule Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na hawa kule Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao kule Kiambaa? Si tuliwashinda? Tarehe 9 8 tutawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanielewa? Hakuna kitu watafanya. Hawa ni watu bure. Nyinyi mnanielewa? Hawawezi. Hii ni watu tu ya porojo mingi na propaganda.
Nyinyi mnanielewa? Nimeona tuko na wheelbarrow hapa, mambo iko sawa. Sawa sawa, tumekubaliana na hii wheelbarrow. Wanaume wengi, oh, wana wheelbarrow nini, sijui wheelbarrow nini. Hii wheelbarrow ni alama ya chama, sijui tunaelewana? Wawache kusumbua sisi nini? Kwani sisi tumewauliza alama? Kwani wanapatianga watu ati machungwa, na wale wa kuku wanapatianga nyinyi kuku, na wale wa simba wanapatianga nyinyi simba? Watu wawache upuzi. Sijui kama tunaelewana. So hapa Lurare na watu wa Webuye East, mimi nawaomba msikubali tugawanywe, sababu na hawana. Sasa ati wanataka kutupanga bila chama ya kona, chama ya... Mtakubali tupangwe kwa bila jameni? Ati mnawaambiaje watu wa Lurare? Ati mumesema hatupangwingwi? Ati mumesema ati aje? Ai, na mbaya sana. Tumeshakubaliana tunaunda hii serikali pamoja, na si mnajua mimi ni mtu wa hapa Turbo, hapa chini tu Turbo hapa. Hata mkikata mguu hapa nyinyi jirani. Sasa nipanga mimi na mimi ndio jirani yenu, si mimi ni Mungu? Mutakubali tuunde hii serikali hapa? Si mimi ni mtu tafunga safari mpaka mufike huko na mimi tunapangana tuta moja. Hebu nione wala pamoja, pamoja. Bas, wacha.